Ni tujitahidi kwa ajili ya kuweka mikakati ya kilimo, kwa sababu mkoa wetu sana unategemea kilimo. Tuna changamoto za kama ulivyosema, kwa sababu swala la masoko ndio linatusumbua sana toka mwaka jana mazao ambayo tuliyavuna toka mwaka 2015 16, 2016 17, wakulima wengi wamehangaika sana masoko kwa kuuzia, hususani mahindi, mbaazi, ufuta. Imekuwa ni changamoto sana katika mkoa wa Ruvuma, kwa vile mkoa wetu tunategemea kilimo, manake wakulima wengi wameanguka sana. Tunaliomba hilo mkuu ulichukue. Hata pamoja na kuhangaika huko, wamekuwa tena wakijishughulisha mwaka huu kwa ajili ya kilimo tena, lakini iliyojitokeza changamoto ni ukosefu wa pembejeo hususan mbolea. Mbolea zimekuwa changamoto kubwa sana katika mkoa huu ambao hatujawahi hata mwaka mmoja kuwa na shida kama mwaka huu. Toka mimi nianze kulima mwaka 96, ni mkulima mkuu wa mkoa 96, lakini mwaka huu imekuwa changamoto kubwa. Ukienda sasa hivi madukani humu utakuta mbolea hakuna, na sehemu ambapo patikana mbolea utakuta watu wako foleni na wanaweza wakashinda pale foleni, kufika muda mbolea inaisha na watu wanakuwa hawajapata mbolea wote. Sasa ni kitu kimoja tulikuwa tunaomba uboreshaji wa mfumo huu, kwamba mfumo wa bei elekezi unaweza ukawa nao umechangia kwa upande mwingine, kwa sababu utawala wa awamu ya 4 kulikuwa na utaratibu ambao serikali iliweka kufikisha pembejeo mpaka vijijini. Kulikuwa na maduka mpaka vijijini. Hawa maagrodila wadogo walikuwa wanachukua kutoka mikoani au wilayani na kupeleka vijijini, lakini sasa hatuna maagrodila ambao wanaweza kutoka na mbolea hapa mkoani au wilayani wakapeleka vijijini. Sasa kuna wakulima wengine toka wamezaliwa vijiji vya mbali huko hawajawahi kufika mjini na wanaogopa kufika mjini, lakini miaka hiyo walikuwa mbolea wanazipata kule kule vijijini. Lakini sasa imekuwa ni hatari kwa wakulima. Kuna vijiji vingine havitapata mbolea kwa mwaka huu. Tunakuomba mkuu wa mkoa, kwa hali hii tumesikia eti yetu kwamba kuna mbolea zimefika bandarini, angalau uwasiliane na serikali kuu ili na sisi tupate mgao kama walivyopata wenzetu Sumbawanga. Sumbawanga wamepata mgao na sehemu za Mbeya huko wamejitahidi wenzetu, angalau wamepata mbolea. Sisi kuna uwezekano mkubwa katika takwimu ambazo mbolea zinafika mkoa wa Ruvuma tukawa nusu yake ya sasa tulizozipata.